Kwa mbali, mlima Gorongosa unaonekana kuwa hauna miti. Miteremko ya mlima huu wa Msumbiji iliwahi kufunikwa na misitu, ila sasa eneo hili limejaa mashimo ya kina, matokeo ya kukatwa kwa miti ambayo yalifunua udongo na kuacha vichaka na nyasi pekee. Lakini katika miaka hivi karibuni, msitu umekuwa ukiongezeka kutokana na kupandwa kwa miti ya kahawa. Wakati Julius Samuel Sabao anapotembea katika shamba hilo, anaonyesha maendeleo dhahiri ya upanzi wa miti ya kahawa. Upande mmoja wa mlima unafanana na jangwa. Kwa upande mwingine, misitu na miti mingi imeficha mimea ya kahawa.
The relationship between the indigenous plants and the coffee is that coffee does
Uhusiano kati ya mimea asilia na kahawa ni kwamba kahawa hukua vizuri sana kwenye kivuli na jamii imeharibu mlima huu wa Gorongosa. Kwa hiyo tumeweka lengo la kuutunza na tumefanikiwa hapa kuurudisha msitu wa Gorongosa.
We are very successful in bringing back the Gorongosa forest.
Sabao ambaye anafanya kazi katika hifadhi ya kitaifa ya Gorongosa alikimbilia Zimbabwe kuepuka vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Msumbiji. Huko aligundua utamaduni wa kahawa. Alileta ujuzi huo ili kusaidia kurejesha msitu katika mlima huo ambao kwa kiasi kikubwa ulitengwa na ulimwengu kwa miongo kadhaa.
Before, the situation here was very, very difficult.
Hapo awali hali ilikuwa ngumu sana, hali ya kisiasa, kwa sababu tulikuwa na migogoro hapa. Tulikuwa na jeshi la Renamo hapa. Pamoja na haya yote, kazi yetu ilikuwa inaathirika kwa sababu hatuwezi kufanya kazi hapa kwa sababu walikuwa wanapigana Frelimo na Renamo.
They were fighting against each other, the Renamo and the Frelimo.
Msumbiji ilipigana vita vya kudai uhuru kutoka kwa Ureno, lakini baada ya uhuru mwaka 1975, vita vya wenyewe kwa wenyewe vilikumba nchi hiyo hadi mwaka 1992. Mgogoro mdogo ulizuka baadaye mwaka 2013 na kumalizika kwa mkataba wa amani mwaka 2019. Wakati wa migogoro, waasi wa Renamo ambao walitumia milima hiyo kama ngome yao walikata miti ili kupanda miti ya mazao. Vita vilipoendelea, waasi waliozingirwa walipiga kambi kwenye miteremko ya milima pamoja na familia zao. Walifyeka misitu ili kupanda mazao.
Because before all this area,
Kabla eneo hili lote kukatwa miti, hatuna kitu kilikuwa hapa, lakini sasa ukiangalia unaona miti mikubwa inarudi. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana ambayo inamaanisha tunafanikiwa katika mradi wetu wa upandaji miti.
Project for reforestation.
Mimea ya kahawa huchukua miaka kadhaa kuleta faida. Kwa hivyo mpango huo pia unajumuisha mazao ya chakula ili jamii bado ziweze kujikimu. Benki ya Dunia inasema Gorongosa sasa ina mimea 300,000 ya kahawa pamoja na miti 400,000 ya mikorosho, mizinga 400 ya nyuki na ajira mpya 300. Kahawa ya Gorongosa inauzwa katika mataifa ya nje na faida ikirejeshwa kwenye shamba hilo. Benki ya Dunia imesifu ushirikiano huo kuwa ni mfano wa kuigwa ambao umewanufaisha takriban watu 200,000 katika eneo hilo. Maureen Medza, Mwanzo TV.